Chama kinakuwa hakina fedha, kinatakiwa kiingie benki. Wakati tuna vyama ambavyo havijachukua fedha yoyote benki, kuna vingine kazi yake ni kuzunguka kuchukua mikopo mabenki. Inafikia mahala hata kurudisha inakuwa ni shida. Hii nyingine haihitaji kwenda shule, inahitaji kufikiri kidogo tu. Ule utaratibu tuliourithi wa zamani, maana sheria sasa hivi haisemi hivyo, wa mara tatu ndio imepeleka SACCOS nyingi shimoni, na ndio maana watu wakatoka na kitu kinaitwa ni chama cha kuweka na kukopa. Na ndio maana niko smart sana, na wewe humo ndani usiniambie ni chama cha kuweka na kukopa. Nafahamu ni chama cha ushirika wa akiba na mikopo. Kuweka na kukopa, mtu anapochukua sehemu anakuja anadumbukiza hapo. Hivi mnakopesha mara ngapi? Mara tatu. Anasema nipatieni za kwangu, kwa sababu anahitaji fedha. Anachukua milioni 20, anakuja anasema nataka mara tatu, milioni 60. Lazima azichukue hizo alizonazo 20, amrudishie aliyempa, abaki na 40. Wale wataalamu wa biashara, hata kwa elimu ndogo, kama ulikuwa na mtaji wa 40, 50 na 60, sasa zinakuwa 40, utafanya kazi kweli? Hata marejesho yake ni shida. Lakini vile vyama vilivyoanza kuweka sera, mkopo wetu tunaanza huu, baadaye mtu anapograduate anafikia huu, akitoka hapa anaenda hapa, lakini wala ilikuwa haipingani na ile ya mwanzo, vimeenda vizuri. Na hasa sio tu za maeneo ya kijamii na vijijini, hata kwenye sehemu ya kazi.